Wakati ambapo nyakati ngumu sana zinawafikia kikosi cha Real Madrid pale nchini Spain, makombe yote yakielekea kule FC Barcelona. Mambo yamezidi kuwa ni mengi sana, mjadala imekuwa ni mingi sana kwamba ni yupi kocha bora ambaye anaweza kwenda kuitoa Real Madrid katika nyakati ambazo wanazipitia hivi sasa. Jina la kocha Jose Mourinho, tukizungumzia kocha Benfica, hivi sasa linatajwa sana na rais wa Real Madrid, tukimzungumzia Florentino Perez akimtaja sana Mourinho kwenda kurithi mikoba ya Arbeloa ambaye hivi sasa anakinoa kikosi cha Real de Madrid. Taarifa zinaeleza kwamba ni kama kocha wa hivi sasa Madrid anashindwa kuwahendo wachezaji wakubwa kama Kylian Mbappe, Vini Junior na wachezaji wengine kadha wa kadha, na inasemekana kwamba kama Mourinho aliweza kuwawini kina Ronaldo na wachezaji wengine, basi hivi sasa akirejea kina Mbappe hawatomsumbua. Leo tunapiga story kuhusiana na Real Madrid na mataji ambayo wanayakosa sana, lakini kubwa zaidi urejeo wa Jose Mourinho kwenda kuifundisha timu hiyo. Inasemekana kwamba atarejea Real de Madrid. Mimi naitwa MVP, Most Valuable Presenter Regan Mlai. Nipo na Hansilimo Richard mwite Soka Master pamoja na Omari Saif kwa uzuri zaidi. Bwana, mko fresh ndugu zangu?
Ah, tuko fresh.
Fresh kabisa.
Tuko poa sana. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa bana hivi sasa ni nani anaenda kuiokoa Real Madrid. Unajua Madrid wanapitia nyakati ngumu sana.
Sahihi kabisa.
Tukizungumza hivi sasa kuna issue imetokea hapa kati ya Tchouameni pamoja na Valverde. Imesemekana watu wapigana ngumi sana na vitu kama hivyo.
Wanaitwa mabondia.
Mabondia.
Vitasa.
Sasa ukiangalia kwenye nembo ya Madrid sidhani kama kuna ngumi pale. Lakini
Ilikuwa ni kibongo bongo hiyo imefananisha na klabu moja ya ndani.
ile ni Yanga ile. Kwenye nembo kuna kabisa ipo ngumi, lakini kubwa zaidi kwanza tukianzia hapo, unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya kunakuwa kuna misunderstanding baina ya wachezaji kwa wachezaji? Inawezekana ukata wa makombe au ni kitu gani ambacho kinapelekea yote haya?
Nafikiri aina ya walimu walioko ndani ya klabu ya Real Madrid ndiyo sababu ya hichi ambacho kinaendelea. Walimu wengi ambao wamekuwa wakipita kwenye klabu ile ni watu ambao ukimwondoa Carlo Ancelotti, Don Carlo, hawa walimu ambao wamefuata baada ya Don Carlo wamekuwa ni walimu ambao kwenye kucontrol dressing room imekuwa ni changamoto kutokana na either profile walizonazo ama mazingira walioko ndani ya Real Madrid. Wengi wao wanaonekana ni walimu ambao sio washindi, lakini pia kiumri hawapishani sana na baadhi ya wachezaji walioko ndani ya Real Madrid. Kwa hiyo ile heshima imekuwa haionekani. Ukimzungumza mtu kama Xabi Alonso, of course ni legend, ni moja ni makocha ambao wamefanya vizuri sana wakiwa na klabu ya Bayer Leverkusen. Lakini alipokuja ndani ya Real Madrid, nafikiri ndio ilikuwa ni ajira yake ya kwanza kubwa zaidi toka ameanza kufundisha mpira wa miguu. Kwa hiyo obvious angekutana na pressure, na hiyo pressure namna gani angeweza kuicontrol? Nilitarajia angekuwa na watu ambao wangeweza kumsupport na akaifikia hiyo hatua ambayo anahitaji. Lakini kitu kingine ambacho kimetokea hapo katikati, amekuja mtu kama Arbeloa ambaye kwangu mimi simtazami kama mwalimu ambaye ana experience ya kutosha kwenye kufundisha mpira wa miguu. Ametokea kwenye timu za vijana za Real Madrid. Kwa hiyo Madrid walikuwa wanahitaji kocha ambaye profile wise ana profile kubwa, lakini pia angeweza kucontrol dressing room, kwa sababu football sio tu kuandaa timu kimbinu na kiufundi. Namna gani unaweza kucontrol dressing room ndio kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa na maisha marefu ndani ya club.
Bwana sawa Hansi, moja kati ya kitu ambacho hivi sasa kinaendelea ni jina la Jose Mourinho hivi sasa kwa Benfica, lakini miaka 2012 ukiendelea 13 kule alikuwa Madrid na alikiwasha kweli kweli.
Naam.
Rekodi ambayo anaishikilia ni rekodi ya kuifanya Madrid kufunga magoli 100 kwenye msimu mmoja kipindi yuko Real Madrid. Lakini hivi sasa inasemekana kwamba rais wa Madrid Perez anakuambia kwamba chaguo ni Jose Mourinho, ana uwezo wa kwenda kuhandle situation ya baadhi ya wachezaji pale kwenye kikosi cha Madrid. Inawezekana ni chaguo sahihi. Umemsikiliza Omari anasema kwamba Madrid walikosa makocha ambao wana age go, japo Carlo Ancelotti pia ni age go ilikuwa na bado alimshinda.
Ya, sahihi. Inawezekana kwa tunatazama zaidi kwenye walimu ambao Madrid wanawataka, kwamba wanataka mwalimu ambaye ana umri mkubwa, lakini ukitazama players ambao Madrid wako nao na ukitazama timu ambayo wako nayo Madrid, inawezekana hata kwenye walimu wa kawaida ambao wamekuja kwenye timu kuanzia kwa Xabi Alonso ambaye bana baada ya kuondoka Don Carlo, Ancelotti tukamwona anaingia, alifanya vizuri kwa asilimia kadhaa, lakini baada ya hapo anaingia Arbeloa ambaye pia sio kwamba ni mwalimu ambaye amefundisha kwenye klabu kubwa sana barani Ulaya.
Okay.
Ni pale pale Madrid kwenye timu za vijana. Lakini kwa sasa kwa sababu wanamhitaji Mourinho, ni mwalimu ambaye tayari ameshakuwa na mafanikio makubwa toka kwa Inter Milan. Umezungumza hapo kwamba wakati anaingia Madrid msimu 2011 2012 aliweka rekodi hiyo kwamba ameshinda mechi kwenye msimu mzima wa La Liga, alikuwa na pointi 100 na kufunga magoli 121 kwenye msimu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye Perez anamhitaji kwenda control kwanza dressing room, kwa sababu Madrid wanao a lot of players ambao wana vipaji vikubwa. Unazungumza Kylian Mbappe, unamzungumza Vinicius, unamzungumza Jude Bellingham. Kwa Madrid kuwa na selection ya kocha kama Jose Mourinho, ambacho mimi nakitazama sana kwamba wanahitaji kuwa na mwalimu ambaye tayari ana mafanikio kuzidi wale wachezaji ambao wako nao, hasa kwenye ngazi ya coaching, kwa sababu ukimzungumza Mourinho ana mafanikio makubwa tofauti na baadhi ya wachezaji ambao kwa Madrid kwenye mafanikio ya coaching.
Maana tukizungumza hapo kwamba kwenye issue ya kucontrol dressing room, unaweza kusema kwamba hivi sasa wachezaji ni kama wanawachanganya sana makocha kuliko kipindi cha nyuma, kwa sababu unajua ukizungumza star, sidhani kama Kylian Mbappe ni star kuliko Ronaldo, lakini kipindi kile Mourinho yupo Madrid alikuwa anaenda kina Ronaldo, kina Ozil na wachezaji wengine kadha wa kadha. Yes, unajua tabia pia Ramos, lakini aliweza kuwahandle.
Yes.
Manake Vini ana tabia ya ujanja ujanja kuliko kina Ramos na Ronaldo, japo ukubwa hawajafika kina Ronaldo pia.
Ukubwa utakuwepo kwa sababu wao wameshatengeneza namba Madrid kwamba
Unazungumzia kina Ronaldo
nazungumzia hawa ambapo saizi namaanisha kwamba ukifuatilia mfano wakati Kylian Mbappe yuko Paris Saint-Germain alikuwa na hisa ambazo yeye mwenyewe anaweza akasema kwamba mimi nahitaji mchezaji fulani kwenye timu.
wametengeneza nembo, unamaanisha nini?
Sasa hivi ukizungumza kwa Real Madrid kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwatazama unasema kwamba hawa ni kama tayari wameshatengeneza icon yao kwenye kosi. Mfano Vinicius Junior ni mchezaji ambaye ukizungumza kwenye profile ya Madrid na namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye kosi ya Madrid, kuna baadhi ya nyakati ambazo Vinicius amezama mechi za Madrid mechi nyingi tu, hasa kwenye zile mechi kubwa, mfano mechi za UEFA Champions League this season dhidi ya Manchester City, home and away, ni Vinicius ambaye ameperform kwenye kiwango kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna kundi la wachezaji ambao wapo Madrid sisi kuwatazama wanaweza kuwa wanasema kwamba yes, Madrid ni timu kubwa barani Ulaya, lakini sisi pia tuna ukubwa wa kwenda kujiongoza sisi kama sisi ndani ya timu. Ukifuatilia scenario ambayo alikuwa anakutana na Xabi Alonso kwenye kikosi cha Madrid, kwa wachezaji ambao wapo sasa Madrid, kuna moment nyingi ambazo anazipitia kama kocha, lakini kumpata mwalimu ambaye anaweza akaenda pale akasema fine sasa kwamba nina kundi la wachezaji ambao wana vipaji vikubwa, alafu pia nina kundi la wachezaji ambao wao wanajiona kama ni mastaa kwenye timu. Wakimpata Jose Mourinho, tunafahamu Mourinho ana momenti zake nyingi tu ambazo ameshakutana na kundi la wachezaji ambao walikuwa na vipaji vikubwa. Unazungumza wakati kwa Inter alikuwa na kundi la wachezaji ambao wana vipaji vikubwa. The same anakuja Madrid aliwakuta kina Cristiano Ronaldo, akakuta kina Mesut Ozil ambao pia walikuwa na wachezaji wakubwa so far. Kuja kwake sasa Madrid, kama itatokea tena Madrid, naamini kwamba tena kwa ni msaada mkubwa zaidi kwenye dressing room ya Madrid, kwa sababu Madrid sio kwamba wana timu mbovu, wana timu nzuri ambayo nadhani wamekosa tu mwalimu mzuri ambaye anaweza akamanage wale wachezaji kwa kundi moja na kufanya vizuri zaidi kwenye ndani ya kiwanja.
Bwana sawa, Omari Jose Mario dos Santos Mourinho. Huyu ni kocha ambaye anatajwa sana, lakini kubwa zaidi hivi sasa nyakati ambazo anapitia Madrid, ukata wa makombe. Tukitazama Barcelona wanachukua sana mataji hivi sasa, na moja kati ya kitu ambacho nakiona unaweza ukasema Barcelona wajivunia sana akademi yao ya La Masia. Wanasema kwamba hawana big names au majina makubwa, wachezaji wakubwa, lakini wanafanya makubwa, wanafika mbali, wanachukua mataji. Madrid wana majina makubwa sana na vitu kama hivyo, kina Mbappe, unagusia kina Vini na wachezaji wengine kina Jude, lakini bado makombe yanashindikana. Inawezekana kwamba makocha ndio tatizo au labda majina makubwa ya wachezaji wakubwa inaweza kawa ni athari kubwa sana kwenye kikosi cha Real Madrid, na bado akirejea Mourinho pia atahitaji kuingia sokoni.
Nadhani Madrid nje ya majina walionayo, maeneo ambayo wanapaswa wa focus kuyatengeneza hayatokani tu na majina walionayo. Yes, ukitazama safu yao ya ulinzi na majina makubwa, lakini ni average player na waita hivyo. Mtu kama Antonio Rudiger, uwezo anaoonyesha hivi sasa sio yule ambaye alikuwa ndani ya klabu ya Chelsea.
Maana anahitajika Rudiger mwingine.
Yes, lakini pia mtazame mtu kama David Alaba ambaye amekuwa na siku nyingi zaidi hospitali kuliko uwanjani. Ukiachana na David Alaba, mtazame Dean Huijsen ambaye umemchukua kutoka klabu ya FC Bournemouth. Ni beki mzuri sana, lakini amekuwa hapatikani naye pia muda mwingine kutokana na changamoto za majeraha. Kwa hiyo wanahitaji kuisuka safu yao ya ulinzi kabla ya kufikiria ni majina gani makubwa ambayo wanaweza kuyapata sokoni. Lakini nikirejea kwenye kile ambacho umeniuliza kuhusiana na majina makubwa ndio sababu kuu ya kufeli kwa Real Madrid, somehow unaweza kukubaliana na hicho.
Nikitazama Madrid ya wakati wa kina Cristiano Ronaldo, kina Karim Benzema na wengine wote walikuwa na majina makubwa, lakini namna ambavyo mwalimu aliweza kucontrol dressing room ndio kitu ambacho kiliweza kiwasaidia. Sasa hivi haya majina makubwa ni kama yanawashinda wale walimu ambao wanakuja ndani ya timu. Wameshindwa kucontrol dressing room. Na kwenye football nimezungumza vizuri kabisa. Ili uweze kufanikiwa lazima uweze kucontrol dressing room. Leo tunamsifia mtu kama Hans Dieter Flick. Amefanikiwa sana ndani ya klabu FC Barcelona. Sio kwa sababu amefanikiwa tu ama amekuwa na wachezaji wengi bora ama majina makubwa. No, ameweza kuitengeneza dressing room ya FC Barcelona na wanaweza kumsikiliza yeye kama mwalimu.
Miaka miwili ya mataji.
Yes, na ukitazama Real Madrid, makocha wote ambao wamekuwa wakiingia pale ni kama hawaheshimiki na kundi kubwa la wachezaji. Sababu kubwa ni wachezaji wanaamini wao ni wakubwa kuliko mwalimu ambaye anaingia ndani ya timu, kitu ambacho sidhani kama ni sawa. Kwa hiyo nadhani mwalimu anayekuja ndani ya Real Madrid, hasa kama akiwa ni Jose Mourinho, naamini anaweza kwenda kuicontrol dressing room ya Real Madrid kwa sababu yeye tayari ni mshindi, lakini pia yeye anajua ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Ana ile tunaitaga ego, ni mtu ambaye anaweza kufanya kila anachojisikia yeye na haogopi kumweka mchezaji muhimu kwenye benchi wakati huo timu inahitaji matokeo. Kuna nyakati ambazo alishawahi kukosana na baadhi ya wachezaji ambao ni bora, lakini lengo alikuwa anakihitaji kitu chake na alifanikiwa. Kwa hiyo unakumbuka nyakati zile watu kama wakati anamfundisha mtu kama Samuel Eto'o Fossils, kuna nyakati alikosana naye na bado pia akawa anamnyima nafasi. Kwa hiyo sio mwalimu ambaye ni mwepesi, haangalii wewe ni nani, ila anaangalia ni kitu gani unaweza kukitoa kwenye timu.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho tukikizungumza hivi sasa.
Mtu ambaye anaweza kufanya kile anachojisikia yeye na haogopi kumweka mchezaji muhimu kwenye benchi wakati huo timu inahitaji matokeo.
Okay.
Kuna nyakati ambazo alishawahi kukosana na baadhi ya wachezaji ambao ni bora, lakini lengo alikuwa anakihitaji kitu chake na alifanikiwa. Kwa hiyo unakumbuka nyakati zile watu kama wakati anamfundisha mtu kama Samuel Eto'o Fossils, kuna nyakati alikosana naye na bado pia akawa anamnyima nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo sio mwalimu ambaye ni mwepesi, haangalii wewe ni nani, ila anaangalia ni kitu gani unaweza kukitoa kwenye timu.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho tukikizungumza hivi sasa pale Madrid, mimi kwangu mimi binafsi natamani sana Madrid waweze kuwapa vijana nafasi. Unajua Barcelona ndio kitu ambacho wanajivunia nacho. Ukitazama squad ya FC Barcelona unaweza kusema kwamba vijana wanapewa nafasi kubwa sana. Hata ukiangalia average ya miaka ya kikosi au first 11 yao utaona wachezaji wachache sana ambao wana umri mkubwa. Unazungumza labda eneo la ushambuliaji pale, Lewandowski, ukija nyuma labda Araujo, labda
Robert Lewandowski,
Araujo, Gerard Martin.
yes, wachezaji wachache. Lakini Real Madrid unaweza kusema kwamba kina Arda Güler ni kama hawaaminiki kihivyo. Rodrigo mpaka apata injury, kuna wakati ni kama alikuwa amepotezewa kabisa.
Yes.
Brahim Diaz.
Yes, Diaz pia na wachezaji wengine kadha kadha.
Brahim, Garcia.
Ansi inawezekana Mourinho anaweza akaja kuwaibua tena vijana, kwa sababu umemsikiliza Omar anakuambia kwamba kuna kipindi Mourinho alikuwa hataki kabisa kusikia utani.
Yeah.
Yaani hata kama ukileta utani wewe ni star unakaa nje. Maana yake vijana wanaweza kaja kuona kwamba yes, huyu ni mkombozi pia.
Mimi katika eneo ambalo siamini kama Mourinho anaweza akafanya hicho kitu kwenda kuibua vijana ambao wako kwenye kocha ya Madrid, kwa sababu yes, siamini kwenye hilo, kwa sababu naamini ni mwalimu ambaye anahitaji kushinda.
Hauamini.
Yaani si mwalimu ambaye anaweza akategemea sana wale vijana ambao wanachipukia kwenye academy za Madrid. Kwa nini nasema hivyo? Ukifuatia timu nyingi ambazo Mourinho kapita, hasa kwenye zile timu kubwa, mfano kuanzia Inter, njoo Chelsea, nenda sasa Benfica, sidhani kama kuna wachezaji ambao anawatumia ama aliwahi kuwatumia waliokuwa na umri mdogo zaidi kwenye timu yake na akafanikiwa. Mara yes, inategemeana na quality ndio, lakini bado ukitazama timu zake nyingi ambazo anaziongoza, Mourinho ni mtu fulani hivi ambaye anaamini kwanza kupitia a lot of talent ambazo anazikuta, hata kama ni mchezaji ana age kubwa, lakini bado ataamini kupitia yeye.
Inategemea na quality pia. Maana umezungumzia talent.
Haamini sana. Yes, haamini sana.
Maana talent inawezekana hata kwa bwana mdogo pia.
Yes, inawezekana kwa bwana mdogo ndio, inawezekana kwa bwana mdogo ndio, lakini tazama timu ambayo sasa Madrid ambao wako nayo. Kuna vijana ambao wanafanya vizuri, mfano kuna yule bwana mdogo anacheza namba 9, Gonzalez.
Gazi.
Yes. Madrid kwa wachezaji ambao wako nao kwenye ile eneo, mzungumze Kylian Mbappe, mzungumze Vinicius, mzungumze Rodrigo Goes. Hawa kama wachezaji wote watatu wako fiti. Sidhani kama Gonzalez anaweza kupata nafasi na Jose Mourinho.
Ni kuweze kukuchallenge kitu kimoja. Una Arda Güler na Jude Bellingham. Ni upi ambao unaweza kusema kwamba uwanjani unaenjoy kumtazama na anakuofa hata kama ungekuwa ni kocha ungekuwa una tamani sana kuanza naye kwenye kosi?
Wote ni wachezaji wazuri, lakini To be honest, kwangu mimi nitaenda na Jude Bellingham kwa sababu mbali na kuwa kwamba ni mchezaji ambaye ana rotate kwenye eneo kubwa la eneo la midfield, lakini ninapohitaji kumtumia Jude Bellingham kutembea eneo kubwa zaidi nitamhitaji. Lakini Arda Güler ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kawa wanakupa vitu vingi sana katika eneo ambalo Arda Güler anaweza kana kuofa ni kwenye namna ambavyo anaweza akatumia ule mguu wa kushoto kama silaha ndani ya timu. Wajua tunaweza kuwa tunamtazama Arda Güler kama a lot of talent ambayo ipo Madrid, lakini tazama mtu ambaye anacheza naye kwenye ile eneo. Yupo Jude Bellingham ambaye ukitazama toka kwa Borussia Dortmund anaingia Madrid, so far namba zake pia ni nzuri, lakini kitu ambacho watu wengi wanaweza kusema kwamba fine, kuna Arda Güler kuna Jude. Upatikanaji wao hawa wachezaji unaweza kumtaja Arda Güler kwa sababu Jude amekuwa na scenario nyingi sana. Kuna wakati anacheza mechi 5 anaumia, lakini Arda Güler unaweza kumpata hata kwenye mechi 10 mfululizo na baada ya kupa kitu kizuri.
Okay. Maana yake hapo tunaenda kumalizia hivyo Mari. Moja kati ya sifa kubwa zaidi ya rais wa Madrid ni kufanya maamuzi magumu. Tutarajie maamuzi magumu kwa mchezaji gani pale Madrid? Sisi tuko milioni 60.
Sasa wote hao walionekana kumkataa Kylian Mbappe asiendelee kuwa ndani ya Real Madrid. Kwa hiyo naamini Florentino Perez kwa ajili ya kuitafuta future nzuri ya Real Madrid lazima afanye maamuzi magumu.
Kwa maana yake maamuzi magumu umesema ni kwa Kylian Mbappe au Vinicius Junior.
Ama Vinicius.
Kwa hiyo maamuzi magumu ni wapi ndugu yangu?
Yes, mmoja.
Mimi kwa wachezaji wawili
Ndio ambao wanaamini Mbappe astahili kuendelea kusalia ndani ya Real Madrid.
Na ni wengi ujue.
Ehe, zaidi ya milioni 30, watu wengi sana. Sasa ni nusu ya Watanzania kwa mujibu wa
Sisi tuko milioni 60.
Sasa wote hao walionekana kumkataa Kylian Mbappe asiendelee kuwa ndani ya Real Madrid. Kwa hiyo naamini Florentino Perez kwa ajili ya kuitafuta future nzuri ya Real Madrid lazima afanye maamuzi magumu.
Kwa maana yake maamuzi magumu umesema ni kwa Kylian Mbappe au Vinicius Junior.
Ama Vinicius.
Kwa hiyo maamuzi magumu ni wapi ndugu yangu?
Mimi kwa wachezaji wawili sitegemei kama Madrid anaweza kufanya maamuzi magumu sasa hivi.
Achana kwa wachezaji wawili kwenye kikosi kizima
Maeneo mengine.
Kwenye kosi nadhani kuna baadhi ya wachezaji ambao msimu unakuja yes, yao maamuzi magumu sitegemei kuona ndani ya kosi ya Madrid.
yawe maamuzi magumu. Kama nani?
Antonio Rudiger, Aurelien Tchouameni, ukimtoa Aurelien Tchouameni, David Alaba, hawa ni wachezaji ambao kwangu mimi sioni kama wana potential kwenye kikosi cha Madrid kwa sasa. Ila kwenye Kylian Mbappe, Vinicius Junior bado tunaamini kwamba nitaendelea kuona kwenye kikosi cha Madrid.
Sasa inakuwa imekaa poa sana. Huyo anaitwa Soka Master Selimo Richard, lakini pia amesikika hapa Omari Saif. Mimi ni MVP Most Valuable Presenter Regan Mlai. Tulikuwa tuna mjadala hapa kuhusiana na urejeo wa kocha Mourinho kwenye kikosi cha Real Madrid. Kama itakuwa hivyo basi inakuwa ni poa sana, na mimi naamini kwamba inaweza kwenda kusaidia tena kwenda kuibua tena na kurejesha makali ya Real Madrid. Wana players wenye quality kubwa, wachezaji wazuri kweli kweli, lakini bado wanashindana na kushindwa kwenye mashindano ya UEFA, lakini pia mashindano mengine kadha wa kadha. Kumbuka tu kwamba kwenye UEFA kule Madrid alitoka mapema sana, lakini ndio bingwa mara nyingi zaidi kwenye UEFA. Inakuwa imekaa hivyo. Hii ni B5 TV ya B5 Media, endelea kutazama, lakini nikwambie tu kwamba bado tunaendelea kukuletea mfululizo wa matukio mbalimbali, endelea kutufuatilia.